Umeona Nepal? Umeona Nepal waandamaji? Umeona Nepal? Umma una nguvu. Nyie polisi wa Tanzania baadhi mnaowekaga masikio kama mipopo iliyokufa ikatundikwa juu ya dari, kuweni makini sana sana sana. Hizi chuki na balaa mlizopandikiza kwa wananchi, kwa raia wa Tanzania, watakuja wawakwaruze. Nepal wananchi walikuwa wametulia, usiwaambia chochote. Ukiangalia vitoto vya Samia vinatembea hizo Lamborghini, aya maji wagon, ayo manini, ndege za binafsi wanazo kibao, wamenunua majumba hapo Dubai, hapo sijui wapi Marekani. We Kikwete na baraza, nyie wanasiasa mwe mnajiuzuru jamani. Mimi nawaambia mpaka sasa hivi nataka niwakwaruze nyie, nyie niwakwarue. Samia kulazimisha hatukutaki, kukandamiza demokrasi unawekea una gazeti la Kishindo, hamna akili hata hii moja. Samia kuwapa pesa na kuniandika kwamba mimi sijui ninajiuza hapa Japani, kuninyamazisha, si nyamanzi. Huyo malaya mbovu ambaye ametongwa, amefirwa na viongozi vyote mpaka na minyoo, mpaka sasa hivi viongozi mpaka mabonga anapeleka huko Ikulu, hanikuti na kujiuza kwake yeye mpaka kufika huko Ikulu, mpaka kuwa viongozi wa juu. Sio kila mtu anajiuza. Ngoja niwaambie, Japani hairuhusiwi kujiuza kwa mujibu wa sheria. Ukitaka kujiuza kuna sehemu special, na unachukuliwa na Lamborghini, unachukuliwa na ma BMW hizi mpya zinakuchukua, zinapigiwa simu sehemu maalum na kuwepo. Ni taasisi kabisa zimeajiliwa, yani zimejisajili serikalini. Wanapigiwa simu kama ni picha yako wamechagua huyu. Kuna ambao kazi yao ni kushika hivi, kama ni dakika 10 haizidi, umemaliza hujamaliza kwa heri. Kama ni kuingiza, kama ni dakika 5 2, kama hujamaliza ni kwa heri. Kama ni kufanya hivi, kama ni dakika 0 hujamaliza ni kwa heri. Ni kampuni inalipwa, wanapigiwa simu, we unapelekwa, na sijawahi kupelekwa. Samia, huu mara yako kusema kwamba hapa Japani kuna dangulo. Nyie gazeti ambazo mnalipwa za kipumbavu, mwandike mzee wa kipumbavu. Mkitaka story niwape story mimi, muandike, ila msisahau kumwandika Samia anavyotoma na kufiriwa na Kikwete na wakina Bonge. Kapigwa chini pumbu kuanzia chini mpaka hapo alipofika, mpaka kumua marehemu Magufuli. Asingefika hapo alipo. Hakuna hata sisimizi ambaye angeweza kumchagua huyo malaya mbovu kumweka katika kiti cha urais. Umeona sasa hivi analipa watu na kusomba watu kwenda kwenye mikutano. Anawalipa elfu kumi kumi, ishirini ishirini, na wapeleka bure, na warudisha 10 na elfu ishirini na wapa. Sasa kuna wale mabogas ambao ni ma zero brain. Napokea 20,000 ya bure. Samia wanakuja kuangalia wasanii mara ya amka kumanyoka, kuna anayekutaka.
Kwa hiyo wanasema deni la taifa limekuwa kubwa sana, limefika mpaka matrilioni na matrilioni. Na nchi yetu ni masikini. Kwa hiyo kwa sababu hatuna vyanzo vya fedha, hatuna means nyingine za kutuingizia fedha ili kulilipa hilo deni. Kwa hiyo wanaamua kutuwekea kodi sisi wananchi katika umaskini wetu. Lakini wakati huo huo tunawekewa kodi nyingi, makato mengi kwenye kila kitu. Mimi mbona sielewi hivi vitu jamani? Yaani kama pesa ipo, kama tunayo makaa mawe yanaingiza hela. Na hela hizo jamani, yani makaa mawe yanaingiza hela, sijui hiki kinaingiza hela. Jamani, mimi mbona sielewi? Kama hawa vijana hawa washikaji zangu hawa watoto wa Makiziga na watoto wa Mama Samia wanaweza akaunti zao kusoma bilioni 10 na kitu, dola, mamilioni ya dola kwenye akaunti zao. Swali najiuliza, haya mamilioni ya dola wanafanya nini kuyapata kwenye akaunti zao? Kwa nini hizo means wanazotumia kufanya fedha zisitumike kulipa deni la taifa? Mimi sielewi, yani nachoka kabisa. Yani wakati mwingine nikikaa kuwaza hivi, yani nasikia kuchoka akili yangu. Yani nachoka mimi, nachoka, nasikia da, Mungu wangu. Ni nini hiki?
Yaani kwa nini watu wachache wanakuwa na tamaa ya kujilimbikizia fedha wao peke yao? Why? Yaani tunaishi kama tumekufa hivi yani. Sasa kama tunaishi tumeshakufa yani. Sasa sisi nachoka kabisa. Mimi sielewi yani. Yaani inawezekanaje nyinyi watu wachache mnatengeneza fedha kwa mali za Tanzania, taifa letu hili, alafu mnazitumia binafsi? Kwa nini hizo fedha msitengeneze mlipe deni la taifa, nchi yetu hiyo huru? Hata kama muipendi Tanzania kiasi hicho, hata kama mna mapenzi na hili taifa kiasi hicho, mnaamua kulikomoa yani, kutuumiza sisi wananchi wengine. Simlipe basi angalau Tanzania iwe free out of debt. Simuuze hayo makao ya mawe basi mtusaidie kulipa deni la taifa. Simuuze hayo madini basi mtusaidie kulipa deni la taifa. Hatuwaombi sisi Watanzania mtupe hela, msitupe sisi fedha. Tusaidieni kulipa deni la taifa, deni lipungue kwa kutumia hizo rasilimali ambazo mnazipiga nyinyi kupata fedha. Kwa nini msitumie rasilimali hizo hizo za taifa? Hamna gharama nazo, hamna hasara nazo, mnazichimba tu ardhini. Zitumieni hizo kupunguza deni la taifa. Uzeni mlipe deni la taifa. Angalau deni lipungue, lifike angalau hata trilioni 20 ndio mwanze kupiga nyinyi hela zenu. Kama mmeshafanya maanasa mengi, mmeshajiwekea hela za kutosha, hizo hela badala ya kuanza kununua mabugatti, kuanza kununua manini manini, kwa nini hizo hela msianze kulipa kupunguza deni la taifa? Mimi nachoka kabisa na mambo ya kipuuzi.
Kwenda kwenye uchaguzi Oktoba mwaka huu ni sawasawa na kuchota maji kwenda kumwagilia nguzo za umeme ukizani zitachipua. My friend, Oktoba stay home, kwa sababu rais ajaye bado yuko magereza. Akitoka tutawatangazia tarehe rasmi ya uchaguzi. Oktoba stay home, no reforms, no election, free free Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Ni mla rushwa namba moja nchini bila pambo. Wewe na Kikwete na mabwana zako wote hao ambao unawapeleka Ikulu na wajaza huko. Wewe ni mla rushwa namba moja, fisadi na Firauni, wewe na Kikwete na magrupu yenu yote. Hutakiwi, hufai. Na umeanza kusema mapa kwamba rushwa nchini imepungua kwa sababu gani? Umeona Nepal. Ndugu tu na wewe maraya, toka Ikulu hatukutaki. Hela zote za nchi umewapa familia zako. Unakumbuka magorofa mangapi ambayo hapo Dubai, hapo Doha, hapo Qatar, umeenda kununua Marekani? Maraya, nchi umeimaliza, umeifilisi. Masaki yote umejaza majumba, Oysterbay yote, ukija Upanga yote, malaya. Uchumi, wewe ni fisadi namba moja. Kuna fisadi namba moja wewe na Kikwete. Kama wewe muuaji mkubwa wewe, toka Ikulu, hatukutaki. Pesa zote unazochangiwa, na ndio maana umeingiza taifa kwenye deni kubwa ambalo haijawahi kufanyika toka Nyerere ameanza uhuru, kuiombea taifa uhuru, mpaka leo tumepata uhuru. Wewe ndio umechukua deni kubwa kuliko rais wote waliopita. Marais wote waliopita, wewe ni deni lako hili moja la kwako peke yako. Maana ulivyokuwa mbovu, hizo pesa zote uzipeleka wapi? Fisadi mkubwa wewe, toka, hatukutaki. Kitakuwakia very soon, malaya mchafu, nyoko.
Kwenye nchi maskini kama Tanzania yetu hii, yani ni dharau na utovu wa nidhamu, sawa, kwa watoto wa viongozi wetu wakubwa wa nchi, kuonyesha matumizi mabovu ya fedha ni utovu wa nidhamu na ni dharau. Tanzania yetu hii imejaa watu masikini zaidi ya asilimia 95 ya Watanzania wote ni watu fukara wa hali ya chini sana, sio kidogo. Unapoenda kufanya matumizi mabovu ya fedha ya kununua magari ya mabilioni ya pesa, yani ni direct unatutukana sisi kwamba nyinyi ni wapumbavu na hamna akili. Wanasema siku zote kila na kipofu usimshike mkono. Lakini wewe mtu unayeona, una macho kabisa yanaona, unapoamua kuanza kula alafu kwa makusudi unamshika kipofu mkono, ni kumuonyesha unamdharau, kwa sababu wewe una uwezo wa kula nyama zote kubwa na tamtamu bila kumshika mkono, ukamwacha aone kwamba yeye ndiye anayekula bora kuliko wewe. Lakini unapoamua kumshika mkono kipofu na wewe unaona yeye haoni, hii ni kumuonyesha wazi kabisa kwamba wewe una madharau yani.
Kwa mnachotuonyesha wazee, hata kama mnatutawala, hii ni dharau. Na niwaambieni kabisa, dharau haivumiliki yani. You see, yani you can't tolerate such kind of behavior. Yani maana wazazi nyinyi mmeshindwa kuambia watoto wenu punguzeni matumizi mabovu ya fedha, mna draw attention kwenye public. Yaani mmeshindwa kuwaambia nyinyi watu kwamba you guys hamna huo weredi kwamba mnaweza mkawaambia watoto wenu punguzeni matumizi mabovu ya fedha, kwa sababu jamii inawatazama, inawaangalia mnapotumia tumia hela vibaya, kufanya mambo ya kijinga kijinga, kununua migari ya mabilioni ya fedha. Watu wanawaona. These people are not dumb, these people are not stupid. Kwa hiyo ninachosema mimi ni kitu kimoja tu. Kama wazazi mnashindwa kuwaambia watoto wacheni hizi anasa za kijinga na za kipumbavu, mna draw attention mpaka kwa wananchi. Hii ni kusema ya kwamba mmetudharau, mmetuona hatuna akili, mmetuona sisi ni mambulula mavichwa maji. Na kama mmetuona sisi ni mambulula mavichwa maji, sawa, tutakutana. Tutakutana tu kwenye wakati muafaka, tutazungumza kwenye meza ya maridhiano na maelewano mnayoitaka, wakati utakapokuwa ni sahihi. Hayo mimi ni yangu tu, kwa sababu yani mimi najua wazazi tumekaa sisi kwenye maisha ya raha. Wakati mwingine tunashindwa hata kuwapeleka watoto wetu mashuleni na magari kwa sababu ya mazingira ambayo watoto wanasoma, kwamba bwana wewe, kama watoto wengine wanatembea kwa mguu, kwa nini wewe upelekwe na BMW shule? Naomba na wewe tembea kwa mguu jifunze, ili tusionyeshe matabaka kwamba sisi tuko bora kuliko wengine. Mnashindwa kuambia hayo mambo. That is very improper.
Yaani unamfunga kiongozi ambaye ni mpinzani wako na ambaye ndo rais wa wananchi. Wewe ni rais au wewe ni kiroja? Wewe ni kireja? Wewe ni kichekesho? Umetutia aibu nuksi wanawake wote wa Tanzania. Umetutia balaa nuksi. Shetani wewe. Wewe sio mwanamke, wewe ni kiroja, wewe ni shetani Samia. Toka katika taifa letu, rudi kwenu Zanzibar. Zanzibar tunaona kuna hospitali umezijaza kule. Watu wanatibiwa bure, wanakula chakula, wanapewa pesa huko Zanzibar. Wewe na Mwinyi mmeambizana. Wanatibiwa bure, wanapewa pesa na vyakula bure. Na bado wanajengewa bure. Shetani ulivyokuwa shetani ibilisi wewe. Hatukutaki bana, hatukutaki Samia. Ulioyafanya natosha. Firauni mkubwa kabisa we, fisadi namba moja kabisa na Kikwete wako. Watoto wako na kutumia jeshi ni nanyewe washenzi wakubwa kabisa. Iwe tu tarabu ijulikane moja. Eti rais kila ukisimama unachamba. Unajua watanijua. Unashindana na nani? Unajitekenya mwenyewe, unacheka mwenyewe, unatopuka mwenyewe. Malaya mchafu kweli wewe yani Samia. Hufai, hufai, hufai kuongoza hata kinyesi cha chooni. Mtu akinya na kifurasha kipatikani tena. Wewe ukikamatwa ni kukata kata mapanga wewe hapo. Ukikamatwa wewe, yani ngoja nije kuwa kiongozi hapo. Unafikiri utakaa kiongozi maisha yako yote? Wewe na familia yako mtanyongwa vibaya, kina Kikwete mtanyongwa vibaya. Na nyewe polisi ambao hamna akili mnaongoza nchi vibaya, mtalijua jiji. Kuweni fair na muda wako unapoisha toka. Samia wewe hakuna mtu aliyekuchagua. Miaka 5 iliyopita umemuua Magufuli ukakaa hapo kwenye kiti. Miaka 10 imeisha na bado umekuja miaka 5 tena unataka. Kuna mtu anayekutaka kweli? Ulivyokuwa shetani Firauni wewe. Eti unasema nimeweka nani madarasa, hospitali. Miaka toka huru mnaahidi darasa, umeme, barabara, miaka yote toka huru. Hivi una akili kweli timamu? Viwanda viko wapi? Nitaweka vijana nani kwenye serikali yangu. Mbona hujaweka sasa hivi? Umekaa na wazee wenzako, mabwana zako wote hao wanakaa mbele mbele kama vile kinyesi cha asubuhi, washenzi wakubwa nyinyi. Kuna vijana umeweka hapo. Ungeweka hata vijana 10,000 kwenye serikali hapo, 20,000 ukawaweka kwa muda wa miaka 5 hii. Tumeona kidogo na akili kidogo. Umemuua mtu bado unakaa na mabwana zako. Toka Ikulu mamako. Samia mshenzi mkubwa wewe. Tapeli mwongo mkubwa, toka. Na wanaokuja kwenye nani kampeni zako wote ni mafilauni, hawana akili, zero brain wote hao. Wanakuja kuangalia wasanii mbwa wewe, amka kumanyoko.
Nimekuwa nikifuatilia tukio hili la maandamano ya Gen Z yanayoendelea kule Nepal, hadi kupelekea Prime Minister wao kujiuzuru na baadhi ya viongozi wengi wame resign. Nimekuwa nikifuatilia kwa karibu sana hili tukio. Nilichokipenda sana katika hili tukio, yani nilichokipenda mno ni habari ya wao kuchoma bunge. Yani hii ndo nimeipenda mimi, kwa sababu haiwezekani mnachagua watu karibu 400, raia karibu 400, mnawapeleka huko wakawawakilishe, alafu mnafika kule yanaanza kusema kwamba tunamshukuru baba, tunamshukuru mama. Yanasahau kwamba ametumwa na wananchi, yanafikiri sasa yametumwa na serikali. Yanaanza kuwa upande wa serikali, yanaanza kuwa matetezi ya serikali, yanaanza kuwa yanaikingia kifua serikali. Dawa yao ni kuchoma bunge, dawa yao ni kuchoma bunge. Kwa hiyo nimependezwa sana na hatua hiyo ya kuchoma bunge, na kama kuna bunge lingine la kipumbavu pumbavu linatakiwa lichomwe. Nimependa sana.
Samia, unasema ukichaguliwa vijana wajiandae kwa ajira. Kwa miaka 5 uliochaguliwa, wewe ndio mla rushwa. Umeweka mwanaume vyako humo vikina Kikwete, mabwana zako wote, vile vizee vyote vilikuwa vya kufilimbisha ndivyo umevijaza huko Ikulu. Mpaka hilo libwana libonge limetoka Zimbabwe limekuja kukupiga pumpu. Alafu nasema kwamba mkinichagua miaka 5 vijana jiandaeni na ajira. Ajira zipi? Kwa miaka 5 kuna kijana hata mmoja umemweka? Umeweka mabwana zako? Umeweka mabwana zako? Hujaweka mabwana zako humo? Hujaweka kina Kikwete au mabwana zako? Wakina Paul Makonda. Ndio umeenda kuwajaza. Mlioshirikiana kummaliza nani? Rais wetu John Pombe Magufuli. Umemweka hata mke Kikwete akapata akawa karibu yako hapo karibu. Shetani mkubwa wewe. Acha kudanganya jamii, hatukutaji. Utachaguliwa na nani? Na unashindana na nani? Wewe ni ibilisi. Acha toka Ikulu ndugu yangu. Samia nakwambia wewe. Nakwambia Samia Mluka K, toka Ikulu ndugu yangu. Balaa litakalo kukuta Ikulu, usije usema sijakwambia. Toka Ikulu. Nikikwambia ufai hata kutawaza mjusi, wewe ufai kutawaza hata mjusi. Malaya mbovu. Vyeo vyote umepata kwa ajili ya kutombwa tu na kufirwa, kutombwa na kufirwa, wewe malaya Samia. Acha upumbavu wako. Mkinichagua utachaguliwa na nani? Toa kiboko yako Lissu, mtoe ndani. Mshenzi kwenda kuzikisha vitu vya kipumbavu, shetani wewe.
Majenzi wa Kenya wanasema ya kwamba wamerudiana na rais wao, lakini kuna shughuli fulani imepatikana mahali fulani. Watanzania wanasema ya kwamba wanahitaji Wakenya tarehe 29 waende wawasaidie maandamano. Kwa hivyo majenzi wa Kenya tujiandae, tuvuke boda, tuingie pale mtiririko, eh? Tukishaingia pale kimtiririko, mwenendo, tuende tuvuruge Tanzania. Sasa tunajipanga kwenda Tanzania sasa. Wameitisha usaidizi, wanataka backup. Juu wale waoga kidogo, waelewa, waoga kidogo kidogo pale. Lakini tunataka tutoke hapa Kenya, tuvuke boda, tuende Tanzania tuwasaidie. Ni wenzetu wale wametuomba, wametuomba usaidizi kwa sababu wao wenyewe wanajua wao wanyonge, hawawezi, hawajiwezi. Lakini sisi tuliacha maandamano, tuliacha kuvuruga. Sasa tumerudiana na president. Kwa hivyo tunataka kukuja tuwasaidie, mama alikuwa tayari.
Jamani, habari za leo. Nataka kusema machache kuhusiana na sisi wananchi. Swala la uchawa limetuzidi. Sema kwa nini? Yaani unamwona mwananchi kabisa anajitoa ufahamu au kiongozi ambaye ameteuliwa. Angalieni hizi teuzi zinawageuza zuzu kweli. Yaani unajaribuje kusema kwamba tusipompigia Samia kura eti tusiende hospitali?
Tusiende, tusipite barabara, sijui tusipande nini. Una akili timamu hivi? Nani aliyekuambia kabla ya Rais Samia barabara hamna au hospitali hamna? Na je, ilijengwa kwa kodi yake? Hivi nani kawaambia kiongozi ni bosi wa wananchi? Kiongozi ni mtumwa wa wananchi. Hata yeyote atakayejenga barabara, atakayeleta umeme, atakayejenga hospitali, amejenga kwa idhini yetu sisi, kwa kodi zetu sisi, sio kwa hela yake ya mfukoni. Mjitambue sometime, mjue kwamba nyinyi ndio mabosi wa hao watumwa wanaoitwa viongozi, mbunge, rais, diwani na hao wengine wa chini. Wote ni waajiri wenu wananchi. Mbona mnajipendekeza sana? Kazi kuombaomba kule, wajinga nyinyi. Hebu tufanye hivi, kama unataka kusifia au unampenda rais au unampenda kiongozi aina yeyote yule, hebu kampende afu kasungumze juu ya mali zako wewe mwenyewe na familia yako. Usitusemee sisi wananchi wote wa Tanzania, hapana. Jisemee kama wewe. Nasema na kina Richard, nasema na kina Richard na wengine wenye mawazo kama ya Richard. Yaani mnajitoa ufahamu kabisa. Hivi mfano tu, ingekuwa Richard ni mwanao au Richard ni baba yako au Richard ni ndugu yako, utajisikiaje? Aibu hiyo, eti unasifia tu. Kwa hiyo wakati wa Samia ndio tumeona barabara, wakati wa Samia ndio tumejenga hospitali, wakati wa Samia ndio tunaona umeme. Msijitoe ufahamu. Wanaume sasa hivi wanahongwa, yani kama wanawake pia. Mshindwe na mlegee.
Kila mtu anafahamu usemi usemao kwamba vijana ndiyo nguvu kazi ya taifa. Sasa kila maskani, kila kijiwe kiangalia, unakuta vijana wamejazana pale. Si kwamba hawana cha kufanya au si kwamba wanapenda, hawana ajira, wana vyeti vyao nyumbani, wana ujuzi wao nyumbani, lakini ajira hawana. Umeona? Mtu unakuta na miaka 34, 35 yuko kijiweni hana ajira. Alafu muda huo huo sasa kuna mtu mwingine na miaka 58 anaenda kazini. Mtu mwingine na miaka 63 anaenda kazini. Vijana tutafute namna tuungane, vijana tutafute namna tuungane, tupite ofisi moja baada ya nyingine, tunatoa wazee. Unakavuta, unatoa ile suti nani tai, unavuta tai, unakatoa kwa nje huko. Haiwezekani bwana. Miaka 70 unaenda kazini, unataka uondoke na nini hapo kazini? Mtu paka kikaa kidogo anasinzia, yupo hapo kazini hapo. Vijana tuungane, vijana tuungane, tuungane. Na nyie vijana ambao mmebahatika, nyie wachache ambao mmebahatika kupata ajira, tusaidieni huko ofisini kutupa taarifa kwamba hapa pana kazee, hapa pana vizee. Tuungane. Tusipoungana vijana, tutatafuta ajira maisha mpaka sasa tutazeeka, hatuna ajira. Vimekaa vimtu huko, mtu kina miaka 60, kina miaka 70 na kinakwambia niko kazini hapa mwaka wa 44 sasa, namshukuru Mungu. Wewe ulikuwa unatusomesha ili iweje? Wazee tu, vijana tuungane, tuvitoe vizee huko kwenye unakivuta unakaa wewe. Tusipofanya hivi hakuna kitakachokuwa.
Constable Kenya